So mimi ni page yao, saa zingine wenyewe wana utaratibu wao kwamba za pongezi zinakaa muda fulani inatolewa. Mimi sioni hata kama ni kitu cha kukijadili sana, na tusiwatengenezee Yanga na rais wa TFF kama kuna kitu wakati hatuna uhakika. Mimi nafikiri tungeliacha hilo hivyo hivyo. Lakini Karia amesema watu ambao wanaharibu mpira wetu kama hawawezi
Wakacheze sinema.
wakacheze sinema, na mimi naongezea wakacheze mdako. Yani mimi namuunga mkono kama wakacheze sinema, na pia mimi naona kama wanaweza wakacheze mdako, kwa sababu mpira una kanuni zake na zinapaswa kufuatwa, na kama tutakuwa tunafanya mambo ya mpira bila kufuata kanuni, hatuwezi kufanya vitu sahihi kwenye huo mpira wenyewe. Na kama hamtaki kuambiana ukweli, na kuna wengine wakiambiwa ukweli kama wanataka kutishwa watu, basi sisi, mimi including mimi, nitawaambia ukweli kwa sababu mimi siogopi kutishwa. Kwa sababu ni vitu vya hovyo kuona watu wanafanya vitu vya hovyo kwenye mpira na mtaki kuwaambia. Nilikuwa nazungumza mara nyingi sana kuhusiana na wale nyinyi mnawaita makoma ndoo, makoma wanaoshikilia ndoo. Walianza na kupiga mashabiki wao, si ndio? Wakawa wanapiga mashabiki. Sasa imefika hatua hata nyinyi mnajua sasa hivi kwenye interview mnapokwenda mashabiki wa Yanga wanakuwa wagumu sana, kwa sababu anaogopa akiongea ataambiwa hivi, akiongea. Wakatoka hapo wakahamia, wakaanza kupiga waandishi wa habari, kwa sababu wakawakuta na nyinyi, nataka niwaambie ni kizazi cha plastiki line line. Kwa hiyo wakawa wanawapiga tu na hamna chochote kinachotokea. Ikaenda hayo mambo yamezoeleka sasa hivi. Hata sasa hivi nafikiri wakitaka kuwapiga wanawapiga wanavyotaka. Wakahamia kupiga sources wenu ambao sio mashabiki wa Yanga. Mtu anahojiwa katikati ya interview wanawapiga. Wanafanya wanachotaka wao wenyewe. Sasa hivi wamehamia, ukiangalia hii mechi imeahirishwa, kati ya kitu kimechangia mojawapo ni hawa makoma wenye ndoo, ambao ndio wamechangia pia mechi kuahirishwa, kwa sababu wao ndio wamechangia kuzuia watu wasiingie mazoezini. Kazi ikaanzia pale, hawa wengine na wenyewe wakasusa, mwisho mechi haikuwepo. Hawa makomando mnaendelea kuwaachia wanafanya wanavyotaka kwenye mpira. Kuna siku watakuja kusababisha maafa kwa mambo ya kipuuzi wanaoyafanya na hawawezi kuambiwa. Lakini mimi siku zote swali langu limekuwa ni moja tu. Who is behind them? Nani anawasimamia nyuma hawa watu? Kwa nini wanafanya wanavyotaka wao wenyewe na hakuna anayeweza kuwasema wala kuwafanya kitu? Sasa ikitekewa wanakemewa watu kama hawa, nyinyi mnataka labda sijui ionekane kama watu fulani special. Nyinyi mnaona makoma wenye ndoo ni watu special sana eti? Ni watu labda wana msaada wote kwenye mpira. Wote hawa watu wanafanya hivyo kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Na kisingizio kitakuwa sisi tunaipenda Yanga ni kwa sababu wanapata visenti vyao tu pale. Na je, wanamtumikia nani? Bwana yao nani hawa ambao wanafanya vitu vya hovyo namna hii kwenye mpira? Wanavunja sheria na kanuni za mpira na mnaendelea kuwaangalia. Si nafikiri ukiachana kama watashindwa kwenda kwenye movie kwa sababu kule ndo kuna unajua unaigiza. Nafikiri ndio kwa maana ya Karia. Hata mdako mimi na washauri wanaweza wakafurahia pia.
Hapo hapo Yanga kwenye statement yao kuhusiana na kutocheza mchezo wa dabi wamesema hawana imani na bodi ya ligi. Kwa hiyo wanatamani kuona mabadiliko kwenye bodi ya ligi na mashabiki zao pia wameunga mkono. Rais Karia pia amezungumzia hilo, amesema hawa wanaosema viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru, je, viongozi wao wako sawa? Hawapaswi nao kujiuzuru? Kwa hiyo watu wakaanza kuuliza, je, uongozi wa Yanga una matatizo mpaka ujiuzuru? Kwa maana Hersi, Arafat Haji na bodi yote ya utendaji.
Hivi mimi tuzungumze na nyinyi, sio kama vile mnanihoji, mnapiga story tu za kawaida. Hivi leo tuamue kufanya mabadiliko kwenye mpira, tufanye mabadiliko kwenye mpira kwa sababu Yanga wamesema? Na huyo Yanga aliyesema ni nani? Ukizungumzie kwenye swala la kuvunja kutofuata kanuni za mpira. Juzi Yanga hapo wamezuia timu isiingie kufanya mazoezi ambayo ni uvunjaji wa kanuni. Mbona wao hawajajiuzuru? Na mbona bado wapo? Na wale makoma wenye ndoo, si maana yake walikuwa wanatekeleza amri ya mtu fulani, walikuwa wanatekeleza amri ya nani? Si ni ya uongozi, si ndio? Ndio maana hawakuweza kuambiwa waachie waingie mazoezini. Sasa mbona waliowafanya vile wamevunja kanuni hawajajiuzuru? Kwa hiyo mimi sidhani, na ni shauri kwamba kwenye football tukitaka mpira wetu uendelee kuchezwa vizuri, tupunguze siasa. Tuondoe mambo ya siasa, na kwamba kuna watu wanatamani kuwa wanasiasa, basi waachie kwenye mpira kuenda wakafanye siasa. Siasa na mpira vinaharibu sana. Sisi kipindi chetu wakati mimi na ripoti, unajua niliandika juzi kwenye post yangu kwamba nilikutana na Kaseja mara ya kwanza kumfanyia interview kwa mwaka 2002. Kati yenu hapa wote nafikiri kuna mwingine sasa kwa bado yuko darasa la kwanza au la pili.
Ndio nilizungumza na Kaseja. Mtu akaniambia, "Yaani 2002 ndio umezungumza na Kaseja? Kumbe wewe ni mzee." Nikamwambia, "Eh, mimi mzee babu kwenye fani." Kwa sababu 2002 ndio nifanye interview na Kaseja. Sisi kipindi kile ilikuwa mara chache sana baada ya kipindi cha usajili. Baada ya pale mazungumzo yetu sisi ilikuwa ni ugomvi tu. Rage kamsema Ndolanga, Ndolanga kamsema Rage. Hapa ni mtu na katibu mkuu wake, ni kama vile Kidao kamsema Karia, Karia kamsema Kidao. Ndio ilikuwa stori zetu na watu ndio walikuwa wanasoma. Lakini leo watu mnazungumza mpira zaidi, sijui Mpanzu, Pacome, Faisal, sijui nani. Sasa ili tuachane na haya mambo ya siasa wanazofanya haya mambo, tuwazungumze watu ambao hawana maana, hawana faida, hawana chochote kwenye mpira wa Tanzania kama makoma wenye ndoo. Tuzungumze mpira wenyewe, tuachane na vituko na maigizo. Na ndio maana nakwambia namuunga mkono Karia kwa sababu tunaingiza maigizo kwenye football. Football inafuata kanuni zaidi, tuende kwenye uwanja tuangalie takwimu, nani amecheza vipi, ilikuwaje. Hayo ndio mambo ya msingi zaidi.
Dabi haichezwi na wamesema Young Africans.
Dabi itachezwa.
Bodi ya ligi imekaa kimya mpaka leo.
Dabi itachezwa. Hakuna mtu anaweza kuzuia dabi isichezwe. Hata yeye anayesema hajacheza alienda kwenye mchezo upi? Waamuzi walikuwepo pale. Walikaguliwa. Wanawaambia nyinyi tu mambo ya hadithi. Dabi itachezwa. Mimi naamini dabi itachezwa na isipochezwa kuna watu watapoteza point. Na ninawashauri pia bodi ya ligi pia wanapaswa kuwa serious. Sio vizuri kwa na uongozi wa mpira afu unaogopa watu. Simeshaelewa. Kama kuna watu wanakosea Simba, piga panga. Kama kuna watu wanakosea Yanga, piga panga. Huu mpira sio wa Yanga au Simba peke yake. Na wanaosimamia, wanaotambulika na CAF na authority zote za mpira ni wao TFF, na ni vizuri sana serikali wasiwaingilie, waache waifanye kazi yao.
Uwanja wetu umeona baada ya kufungiwa Benjamin Mkapa.
Wana umefanyaje?
Tulikuwa umepigwa bani, Msigwa ametuambia uwanja uko sawa na juzi amepishia picha ya uwanja.
Mimi sijui bana, uwanja naonaga kila siku hauishi. Yaani hata Msigwa mwenyewe nimerudi nisema nitamtafuta Msigwa tuongee naye kwa sababu naona asije akaona kwa mkanda sana huku. Lakini nitamtafuta niongee naye kwa sababu Msigwa mimi nimetafuta naye habari tukiwa bado vishoko huko barabarani. Kwa hiyo nitamtafuta niongee naye nimwambie mbona uwanja wana wenyewe hauishi kila siku? Una shida gani? Kwanza hiyo umesema Yanga wamemfuta. Ndio ulipost hapo akamfuta. Kwa nini sasa?
Spidi yao
Basi tuamini page yao, saa zingine wenyewe wana utaratibu wao kwamba za pongezi zinakaa muda fulani inatolewa. Mimi sioni hata kama ni kitu cha kukijadili sana, na tusiwatengenezee Yanga na rais wa TFF kama kuna kitu wakati hatuna uhakika. Mimi nafikiri tungeliacha hilo hivyo hivyo. Lakini Karia amesema watu ambao wanaharibu mpira wetu kama hawawezi
wakacheza sinema.
wakacheze sinema, na mimi naongezea wakacheze mdako. Yani mimi namuunga mkono kama wakacheze sinema, na pia mimi naona kama wanaweza wakacheze mdako, kwa sababu mpira una kanuni zake na zinapaswa kufuatwa, na kama tutakuwa tunafanya mambo ya mpira bila kufuata kanuni, hatuwezi kufanya vitu sahihi kwenye huo mpira wenyewe. Na kama hamtaki kuambiana ukweli, na kuna wengine wakiambiwa ukweli kama wanataka kutishwa watu, basi sisi, mimi including mimi, nitawaambia ukweli kwa sababu mimi siogopi kutishwa. Kwa sababu ni vitu vya hovyo kuona watu wanafanya vitu vya hovyo kwenye mpira na hamtaki kuwaambia. Nilikuwa nazungumza mara nyingi sana kuhusiana na wale nyinyi mnawaita makoma ndoo, makoma wanaoshikilia ndoo. Walianza na kupiga mashabiki wao, si ndio? Wakawa wanapiga mashabiki. Sasa imefika hatua hata nyinyi mnajua sasa hivi kwenye interview mnapokwenda mashabiki wa Yanga wanakuwa wagumu sana, kwa sababu anaogopa akiongea ataambiwa hivi, akiongea. Wakatoka hapo wakahamia, wakaanza kupiga waandishi wa habari, kwa sababu wakawakuta na nyinyi, nataka niwaambie ni kizazi cha plastiki line line. Kwa hiyo wakawa wanawapiga tu na hamna chochote kinachotokea. Ikaenda hayo mambo yamezoeleka sasa hivi. Hata sasa hivi nafikiri wakitaka kuwapiga wanawapiga wanavyotaka. Wakahamia kupiga sources wenu ambao sio mashabiki wa Yanga. Mtu anahojiwa katikati ya interview wanawapiga. Wanafanya wanachotaka wao wenyewe. Sasa hivi wamehamia, ukiangalia hii mechi imeahirishwa, kati ya kitu kimechangia mojawapo ni hawa makoma wenye ndoo, ambao ndio wamechangia pia mechi kuahirishwa, kwa sababu wao ndio wamechangia kuzuia watu wasiingie mazoezini. Kazi kaanzia pale, hawa wengine wenyewe wakasusa, vile mwisho mechi haikuwepo. Hawa makomando mnaendelea kuwaachia wanafanya wanavyotaka kwenye mpira. Kuna siku watakuja kusababisha maafa kwa mambo ya kipuuzi wanaoyafanya na hawawezi kuambiwa. Lakini mimi siku zote swali langu limekuwa ni moja tu. Who is behind them? Nani anawasimamia nyuma hawa watu? Kwa nini wanafanya wanavyotaka wao wenyewe na hakuna anayeweza kuwasema wala kuwafanya kitu? Sasa Sasa ikitekewa wanakemewa watu kama hawa, nyinyi mnataka labda sijui ionekane kama watu fulani special. Nyinyi mnaona makoma wenye ndoo ni watu special sana eti? Ni watu labda wana msaada wote kwenye mpira. Wote hawa watu wanafanya hivyo kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Na kisingizio kitakuwa sisi tunaipenda Yanga ni kwa sababu wanapata visenti senti vyao tu pale. Na je, wanamtumikia nani? Bwana yao nani hawa ambao wanafanya vitu vya hovyo namna hii kwenye mpira? Wanavunja sheria na kanuni za mpira na mnaendelea kuwaangalia. Si nafikiri ukiachana kama watashindwa kwenda kwenye movie kwa sababu kule ndio kuna unajua unaigiza. Nafikiri ndio kwa maana ya career. Hata mdako mimi nawashauri wanaweza wakafurahia pia.
Hapo hapo Yanga kwenye